Want to thank the Almighty God for the work He has done for us. We were held some 6 years ago, some 6 days ago, and put in a place where we did not even know where we were. But by the prayer of the living God, in those places we were going when we were wrapped our heads, we did not know where we are going or understand what we were being done. Now that we have come to this court and we have been released, we pray that we continue having peace in this republic and that we are going to talk to each other to make sure that we live in peace. And also we urge the government and the opposition to talk so that they can sort out this matter which is disturbing the people of Kenya. We know there is a lot of problem in the cost of living and everything that is affecting the Kenyan people. Everything is up, everything is up, and that's why some people are making noise. Nataka kuwashukuru sana Wakenya ambao wamesimama na sisi. Tulishikwa siku 6 ambazo zimeisha, tukapelekwa pahali ambao hapajulikani, tukafungiwa. Hata masaini tulikuwa tunafanyiwa masaini ambaye hatujui tunafanya nini, tukawekelewa mavitu ambazo hatujui zimetoka wapi, lakini Mungu ni mwema. Siku ya leo tumekuja kotini na tumepewa bond ili tuendelee kufanya kesi tukiwa nje, lakini sasa vile wanavyofanya kuwekelea watu makesi haifai. Tulikuwa tunaomba serikali ambayo iko na msimamo inasimama vizuri, lakini sasa tunaona kuna tatizo kidogo. Tunaomba amani iendelee kuwa na watu wanapopelekwa kotini wapelekwe kotini kwa ajili ya makosa yao.